Kusanyiko la waamini ni mahali pa kujifunza. So unapokuja unafaa unakuja umejiandaa vilivyo katika kitabu chako, daftari na kalamu, mahali pa kalamu ya kutumia, ili unakili mambo fulani yatakayokusaidia mbele na yatakusaidia pia kufanya uchambuzi, yatakusaidia kufanya study wakati uko peke yako, na pia unapoandika, unaporudia, unaweza ukakuwa na maswali ukauliza pia na ukapata majibu. So jifunze kunakili kitu ili itakusaidia mwingine pia. Wakati mwingine naweza soma kifungu cha Biblia mahali alafu nakosa kuandika mahali, alafu nakutana na mtu hicho kifungu kinahitajika saa hiyo, naanza kuwaza na nimekisoma leo leo tu, lakini unatafuta ukipati, lakini kama uliandika mahali inakuwa rahisi kuweza kujikumbusha na kwa ajili pia ya mwingine. So karibu sana katika mafundisho ya Yesu Kristo, tuweze kufunua neema, tufunue kweli yake ndani mwetu, na Yesu anazidi kutukuzwa sana. So nataka uwe makini leo ili maswali mengi ya moyo wako yapate kujibiwa. Uwe makini leo ili maswali mengi ya moyo wako yapate kujibiwa. Somo letu linasema hivi, tupate somo linasema ndani ya Kristo, ndani ya Kristo, ndani ya Yesu Kristo. Naweza andika tu hivyo, ndani ya Yesu Kristo, maana watu wengi hawajui kama wako ndani ya Yesu Kristo. Ukisikia mtu anasema tunamngojea Yesu kurudi, basi maanake hajui yeye yuko wapi. Lakini nataka leo maswali mengi yapate kujibiwa katika moyo wako kwamba ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Kristo. Na katika muktadha wetu wa maandiko sana sana tutaweza kuzungumzia asili ya mwamini na utambulisho wa mwamini, yaani uhalisia wa mwamini, yeye ni nani ndani ya Kristo. Katika muktadha wetu tutazungumzia asili ya mwamini. Unielewe vizuri, ninapozungumzia ndani ya mwamini, ndani ya mwamini maana yake tunaenda kufunua wasi asili ya mwamini au utambulisho wa mwamini, yani uhalisia wake, uhalisia wa mwamini ya kwamba yeye ni nani ndani ya Kristo. Ukweli ni kwamba watu wengi hawajui kama wako ndani ya Kristo. Watu wamefundishwa, mimi naweza tu kukusi mambo mengi ulifundishwa miaka mingi tu. Ukiona neema inakuja inakinzana nayo unayatupa mbali uliokaa nayo miaka mingi, chukua kilicho sawa. For example, watu wanaomba, naomba nijazwe Roho Mtakatifu. Na maandiko iko tu wazi kwamba Roho Mtakatifu anakaa kwetu, sisi ni hekalu lake, sisi ni nyumba yake, anakaa ndani mwetu ama ndani mwako wewe. So unapoomba ujazwe ama Mungu akupe Roho Mtakatifu, atoe wapi? Na yuko ndani mwako tayari. Ama unasikia mtu anaomba, Yesu ukirudi leo naomba unikumbuke. Sasa ukumbuke vipi? Na anakaa ndani mwako tayari, amekukumbuka. Tayari wewe uko ndani mwake na yeye yuko ndani mwako. So atakukumbuka vipi na siku zote mko na yeye? Baba anakuja mbele zako, umetoka wapi? Kwani ulikuwa wapi? Na unakuja mbele zake ni wapi? Yesu anakaa ndani mwako. Unaposonga mbele unasonga na yeye. Popote unapoenda uko na yeye. So maswali mengi yatajibiwa, maana utatambua wewe ni nani, ama utatambua asili yako ama uhalisia wako katika Kristo Yesu. Tuelewe kwamba Biblia ni kitabu cha utambulisho. Unielewe vizuri kabisa, unifuate kwa makini, na ukiwa na swali unainua mkono na kuruhusu.
Mahali hujaelewa vizuri unasema hapo sitaelewa, rudia vizuri nipate kukuelewa. Biblia ni kitabu cha utambulisho. Hilo unafaa umark katika akili zako ya kwamba Biblia ni kitabu cha utambulisho. Tunaweza kujua sisi ni nani katika ama kutoka katika kitabu hiki. Tunaweza tukajua ama tukatambua sisi ni nani kutoka katika kitabu hiki. Tunaweza tukajua ama tukatambua sisi ni nani ama wewe ni nani kutoka katika hiki kitabu. Kimepepa asili yetu, kimepepa mambo mengi, mambo makubwa. Tunapata tena kwamba changa kubwa hapa duniani ni mtu anaishi hapa duniani na kweli ni kwamba hajui anaishi kwa ajili ya nini na yeye ni nani, na unamkuta kwamba yeye ni mwamini. Yaani wewe umeamini, wewe ni mwana wa Mungu, lakini haujui kwamba unaishi hapa duniani, unaishi kwa ajili ya nini na wewe ni nani? So mwamini sio vizuri pia awe hivyo. Aheri mtu ambaye anaishi hivyo awe ni mtu ambaye hachaamini, lakini muamini anahitaji ajue anaishi kwa kusudi gani hapa duniani. Mwamini anahitaji kujua yeye ni nani hapa duniani, ajue. Pasipo kujua hiyo, utaishi kiolelaolela, utaishi vibaya na utaishi kama mtu wa duniani. Andiko inasema wewe ni wa mbinguni wala si wa duniani. John chapter 1:18 tusomewe. Yohana 1:18. So nifuate kama utakuwa unaandika haraka haraka ili twende mbio kidogo. Yohana 1:18.
Yohana 1:18 na inasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
wakati wowote. Mungu Mwana pekee
Mungu mwana pekee
aliye katika kifua cha Baba,
aliye katika kifua cha Baba,
huyo ndiye aliyemfunua.
huyo pekee. Yaani hilo jina ulishike vizuri, huyo pekee ndiye aliye nataka unielewe hapa vizuri, maana haya maandiko ukielewa tu vizuri utatambua tunasema nini.
Mfunua.
Nasema hivi, hakuna mtu. Ukisikia anasema hakuna mtu, Yesu, huyu ni Yesu anazungumza. Yesu anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Anamaanisha nini anaposema hakuna mtu? Ya kwamba kuanzia kwake yeye alipokuwa katika mwili amesimama akisema haya maneno, alimaanisha kuanzia kwake kurudi nyuma kwa kina Yohana Mbatizaji huko nyuma kabisa, akina Musa mpaka akina Ibrahimu, akina Adamu, alikuwa anamaanisha hakuna mtu yeyote aliyemuona Baba wakati wowote. Maana watu wanasoma maandiko, oh, Musa akakutana na Mungu face to face. Soma vizuri. Soma vizuri. Yesu mwenyewe anakuja anasema hakuna mtu aliyemuona Baba wakati wowote. Maanake kuanzia kwake kurudi nyuma hakuna yeyote aliyekuwa amemuona Baba wakati ule. Anasema hivi, Mungu mwana pekee, Mungu mwana pekee ni Kristo. Mungu mwana pekee ni Kristo aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Si kama una understand. Anasema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Bwana, kifua cha Baba, huyo pekee ndiye aliyemfunua. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Mungu mwana pekee ni nani? Mungu mwana pekee ni nani? Sema kwa sauti, Mungu mwana pekee ni nani?
Yesu Kristo.
So Yesu anasema kuanzia kwake kurudi nyuma hakuna aliyemuona Baba wakati wowote. Alafu anasema Mungu mwana pekee, manake yeye ndiye aliyekuwa Mungu mwana pekee. Yeye ndiye aliyekuwa mwana pekee wa Mungu aliye hai. Sasa anasema yeye pekee yake ndiye aliyemfunua nani?
Mungu
Aliyemfunua nani? Mungu ama Baba. Unajua hapo kama utaelewa vizuri hapo itakupika chenga. Anasema hivi, Anasema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. So Mungu Baba Mungu ama Baba amefunuliwa ndani ya nani?
Ya Kristo.
Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mungu Baba amefunuliwa ndani ya nani?
Ya Kristo.
Yesu anasema kuanzia kwake kurudi nyuma hakuna aliyemuona Baba Mungu wakati wowote. Anasema Mungu Baba amefunuliwa katika Kristo Yesu. So ukitaka kumuona Mungu aliyetembea na kina Musa, Mungu aliyetembea na kina aliyeongea na kina Ibrahimu, unafaa umuone kupitia nani?
Kristo Yesu.
Jipe makofi mazuri. Hapo nataka unielewe vizuri kabisa, we makini. Kama unataka kumjua Baba, unahitaji kumwangalia nani?
Kristo.
Kristo. Usimtafute Mungu kutumia kina Ayubu. Usimtafute Mungu ukimtazama Musa. Usimtafute Mungu ukimtumia Elia. Ndio leo watu wanaimba ijulikane Mungu wa Elia. Leo hatuimbi ijulikane Mungu wa Elia. Leo tunaye Mungu mwenyewe anakaa ndani mwetu. Leo hatuombi Mungu wa Ibrahimu, hatuombi Mungu wa Isaka, hatuombi Mungu wa Musa wala Isaya, bali tunamuomba Baba mwenyewe kwa uhalisia, maana anakaa kwetu. Si kama unaelewa? Hatuombi Mungu wa mtu, tunaomba aliye kwetu. Baba anakaa kwako, amefanya makao katika wewe, wewe ni nyumba. So hauombi Mungu wa fulani, unaomba Mungu Baba katika uhalisia mwenyewe. Hata Yesu alipofundisha maombi alisema kwamba ombeni Baba yenu, Baba yetu aliye mbinguni. Hakusema ombeni Mungu wa Elia, hakusema ombeni Mungu wa Musa, hakusema ombeni Mungu wa Ibrahimu wala Isaka wala Yakobo. Tunamuomba Baba mwenyewe kwa sababu anakaa kwetu. Sasa Baba amefunuliwa katika Kristo. Kama unataka kumjua, mtazame Yesu, maana yeye ndiye ambaye amemfunua Baba. Baba anafunuliwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya Yesu au Mungu kuweko, nielewe vizuri. Kabla ya Yesu au Mungu kuweko katika mwili, Mungu katika mwili ni Yesu Kristo. Mungu katika mwili, Mungu mwenyewe aliyeziumba nchi na mbingu, yeye ndiye aliyefanyika mwili. Si kama unapata? Mungu Baba aliyenena na Musa, huyo ndiye aliyefaa mwili, alifanyika mwili, tukauona utukufu wake, akatembea na watu hapa duniani. Haleluya. Yesu anasema nini? Kabla ya Yesu au Mungu kuweko katika mwili, hakuna mtu aliyekuwa amemwona Mungu wakati wowote. Yesu pekee ndiye aliyemfunua Mungu Baba. Yesu peke yake. Nje ya Yesu huwezi mjua Baba. Nje ya Yesu huwezi ukamjua Mungu. Mungu anapatikana ndani ya Yesu Kristo. Kama unamhitaji lazima umuone katika Kristo. Nje ya pale utaingia kwa makosa. Si kama unanielewa? Nasema hivi, kutafuta Mungu wa Elia, kutafuta Mungu wa Ayubu, utakuwa unaingia kwa makosa. Kwa sababu gani? Utaona Mungu muuaji, utaona Mungu ambaye analaani, utaona Mungu ambaye ukikosea anakupika, utaona Mungu ambaye ana hasira. Lakini ukimtazama Kristo, unapomuona Mungu, hauoni Mungu muuaji, hauoni Mungu wa hasira, huoni Mungu aliye na chuki. Unamuona Mungu aliye na upendo, unamuona Mungu ambaye anakaa na wenye dhambi, anakaa na watoza ushuru. Unamuona Mungu asameaye. Haleluya!
Amina.
Si kama unanipata? Nje ya Yesu Kristo utamuona Mungu ana hasira na wewe. Lakini ukimtazama Yesu, anamfunua Baba jinsi alivyo, na tunamuona Baba katika Kristo Yesu. So kabla ya Yesu kuweko kulikuwa na kifuli, kulikuwa na vifuli. Kabla, nielewe vizuri, kabla ya Yesu kukuweko, kabla ya Yesu kusaliwa, kulikuwa na vifuli vingi. Kulikuwa na vifuli. Manabii walichunguza chunguza tu, hata kina Danieli walitamani sana waone hizi siku, Lakini ilishindikana. Walikuwa wanatabiri vitu hata wenyewe hawana uhakika navyo. Lakini yani wanaona vitu zinakuja, wanasema kuna vitu vitafanyika, kuna mambo yatatendeka fulani, lakini hata wenyewe hawana uhakika, maana Mungu hakujifunua kwao. Mungu amejifunua katika Kristo Yesu. Haleluya. Waibrania 1:1-2. Waibrania 1:1-2.
Nasema Mungu ambaye
Mungu
alisema zamani na baba zetu
ambaye alisema zamani na mababa zetu katika manabii, anasema alisema na mababa zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mstari wa pili, mwisho wa siku hizi
Anasema angalia sasa, mwisho wa siku hizi ni siku ambazo tuko mwisho wa siku hizi.
amesema na sisi katika Mwana.
Amesema na sisi katika, anasema na sisi katika, anasema na sisi katika.
Mwana, Mwana, Mwana.
So ukitaka kumuona Mungu unamuona kupitia mwana pekee. Haleluya. Hautazami tena kina Ayubu, haumtazami tena kina Musa, tunamtazama mwana. Anasema na mwana. Mungu anasema na mwana ili tupate kusikia kutoka kwa Baba.
Nasema amesema na sisi katika Mwana
Ya, anasema na sisi, yani maanake anasema na sisi kupitia mwana
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ya. Kwa yeye amefanya nini? Ameufanya ulimwengu. Ni ndani ya Kristo unaweza kumfahamu Mungu. Ni ndani ya Kristo unaweza kumfahamu Mungu. Nje ya Kristo hakuna ufunuo wa Mungu wala huwezi kumjua Mungu. Nje ya Kristo huwezi ukamjua wala kumfahamu Mungu Baba. Nje ya Kristo huwezi ukamuona Mungu. Ufunuo wa Mungu uko wazi katika Kristo Yesu. Ufunuo wa Mungu uko wazi katika Kristo Yesu. Yakobo 1:16-17. Hiyo ni kama onyo juu ya utambulisho wa Mungu.
Yakobo 1:16.
Ngoja kidogo tu. Yakobo 1:16-17 inaleta kama ni onyo juu ya utambulisho wa Mungu, maana kabla ya Kristo nyuma yake, unielewe vizuri, kabla ya Kristo nyuma yake watu walimjua Mungu ya kwamba anamjaribu mtu. Kabla ya Yesu watu walimjua Mungu kwamba anamjaribu mtu. Watu walijua kwamba Mungu, walimjua kwamba Mungu anajaribu watu na mabaya kwa sababu wamekosea. Sasa Mungu anawapika, anawaadhibu. Unielewe vizuri, hapo nyuma watu walijua kwamba Mungu anawajaribu watu na mabaya, na wakajua kwamba Mungu anawajaribu na mabaya vipi? Kwa sababu ukikosea hasa analeta adhabu kwako, analeta magonjwa kama corona. Unasikia corona hii, Mungu anapika watu kabisa. Mungu anapika watu na magonjwa kwa sababu ya dhambi zao. Si sawa. Wanakosea hivi kwa sababu hawamtafuti Mungu kupitia Kristo. Wanatafuta Mungu kupitia kina Isaya. Wanamtafuta Mungu kupitia kina Ezekieli. Ukitafuta Mungu Baba kupitia kina Ezekieli, utaona adhabu, utaona mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu hao hawamfunui Mungu. Hao walikuwa wanatabiri Kristo atakayezaliwa. Walikuwa wanatabiri kuhusu Kristo kuja duniani ama Mungu kufanyika mwili, incarnation, Mungu katika mwili. Tusomee. So tunapoona anapotusomea Yakobo 1:16-17, nimekupa kwanza clue kwamba Yakobo alikuwa anasahihisha mtazamo mbaya uliokuwa katika waamini, mtazamo uliokuwa katika watu kwamba Mungu anamjaribu mtu. Sasa Yakobo anasahihisha waondoe huo mtazamo mbaya kwamba Mungu humjaribu mtu. Soma.
Na anasema, ndugu zangu wapenzi,
Ndugu zangu wapenzi, msitanganyike.
msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema
Kila kutoa kuliko kwema.
na kila kitolewacho Mstari wa 17.
Unasoma kuanzia 16.
Alikuwa 16 peke yake.
Nilisoma soma 16 na 17.
Niko 17. 17 anasema kila kutoa.
16 soma.
16 anasema, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Okay. Ya.
17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho.
kilicho kamili.
Hebu rudi nyuma kidogo, sijui ni 15 hapo kwanza ndio tupate mtiririko mzuri wa maandiko.
Acha nianze 12.
Nataka kusikia statement ya Yakobo. Anasahihisha mtazamo uliokuwa katika mioyo ya watu.
Anasema heri mtu astahimilie majaribu,
Heri mtu astahimilia majaribu.
kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mstari wa 13. Mtu ajaribiwapo
Anasema mtu ajaribiwapo
asiseme ninajaribiwa na Mungu.
asiseme ninajaribiwa na Mungu. Hebu nafikiri iko clear. Tafadhali iko clear. Mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa, kwa sababu anasahihisha mtazamo uliokuwa ndani ya watu. Wanapojaribiwa unasikiaje? Wewe vumilia tu, Mungu anakujaribu. Wewe vumilia tu, baada ya kumaliza yale majaribu Mungu anataka kukuinua. Wewe vumilia na haya magonjwa, haya magonjwa yamekuja kwako ili Mungu akuinue. My friend, kama magonjwa yanakuja kwako ndio uinuliwe, tukija hatufai kukuombea magonjwa yaondoke. Tunafaa tuseme haya magonjwa yaendelee kukaa ili ya kunyenyekesha. Si wengine wanasema kwamba Mungu amempa magonjwa kumnyenyekesha. Si ni kweli? Sasa kwa nini tuombe kinyume cha Mungu kwamba aondoe na wakati ananyenyekesha mtu? Jamaa anasema hivi, mtu ajaribiwapo, aidha ni magonjwa, aidha ni katika hali yoyote ile unapojaribiwa, usianze kusema huku, tunajaribiwa tu na Mungu, tuko tu ndani ya Mungu, haina shida, tunajitia moyo. Mtu asijaribu kutaja Mungu pale. Anasemaje?
Anasema maana Mungu hawezi kujaribiwa
Anasema Mungu hawezi kujaribiwa na maovu.
na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Iko wazi. Yeye ngoja nisikize vizuri. Anaposema Mungu hawezi jaribiwa na maovu, anamaanisha hivi. Anaposema Mungu hawezi jaribiwa na maovu, ya kwamba wewe ukakosea leo, ukafanya vituko vya kwako, Mungu hawezi akakupika kwa sababu ya yale maovu umeyafanya. Unielewe vizuri kabisa kulingana na Yakobo. Yaani anasema licha ya kufanya uovu wowote, yaani hata ufanye vituko vinaitwa vituko, Mungu hawezi akakupika wala akakujaribu kwa sababu ya hiyo. Maanake hiyo ina disqualify wanaosema Mungu anapika dunia kwa sababu ya dhambi. Yeye hajaribiwi na maovu. Yaani maovu yako hayawezi kumbadilisha yeye asikupende. Makosa yako hayawezi, maana alipokupenda haukuwa mwenye haki, haukuwa mtakatifu, ulikuwa ufai kabisa. Maandiko inasema sio sisi tuliomtafuta, bali yeye ndiye aliyetutafuta. Haleluya! Oh, hatukumchagua Mungu, bali yeye ndiye aliyetuchagua, na alituchagua tulipokuwa tungali kabisa tumeosa, yaani tumeosa complete. Ehe, endelea.
Aha. Anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Kila mtu jaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa.
huku akifutwa na kutanganywa maajabu. Ehe.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba,
Na pia unaona ukisoma hapa vizuri, huyu jamaa anatupatia mpaka ufunuo ulioko kwa shamba la Edeni, kile ambacho kilifanyika kwa nani? Kwa Adamu. Sio nyoka aliingisha dhambi ndani ya Adamu. Maandiko yanasema mwanadamu mmoja ndiye aliyeingisha dhambi duniani. So unasikia tamaa. Nataka kusikia tamaa inatolewa, inatoka ndani ya moyo wa mtu. Soma.
sema halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba
Tamaa katika moyo wa mtu ikishachukua mimba inazaa dhambi.
huzaa dhambi,
Kumbe dhambi inazaliwa katika maisha ya mtu.
Na ile dhambi ikiisha kukomaa
Hiyo dhambi kwisha kukoma inazaa mauti.
huzaa mauti.
Na hicho ndio kilifanyika kwa Adamu. Watu wasisingisie nyoka. Adamu alikuwa tuna uwezo wa na Adamu walikuwa tuna uwezo wa kumwambia nyoka kwamba sauti tuliyoisikia ya kwanza ilisema hivi, hii yako ni sauti ya pili. Yaani haya yako ni mafundisho ambayo si sawa, si ya Kristo, sitayakubali. Lakini wakakubaliana na mafundisho ambayo si ya Kristo, wakaondoa imani kwa Mungu, wakaweka imani kwa mafundisho mengine ambayo yamepepa mauti, wakafa.
Mstari wa 16 na
Sasa sikia mstari wa 16.
ndugu zangu wapenzi,
Nataka uelewe vizuri, maana watu wanasemanga hivi, watu wanakuwa kama Ayubu, tupate tu mema peke yake, tusipate na mabaya. My friend, hakuna kitu kibaya kutoka kwa Mungu. Ya Mungu yote ni mazuri. Yaani wewe unafaa upate tu vitu vizuri from one mpaka set pasipo kupata vitu vibaya. Hiyo ni haki yako. Vinavyokuja vibaya, elewa damasi inatokea ndani mwako mwenyewe. Endelea.
anasema ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Msidanganyike. Kwa sababu anaposema msidanganyike ni kwa sababu gani? Nitolee Petri moja. Anaposema msidanganyike ni kwa sababu kulikuwa na mitazamo kwamba Mungu anaweza akakupa kizuri tena akakupa kibaya. Mungu anaweza akakuponya na tena akakupa magonjwa. Yaani ni kama kusema ndani ya Mungu kuna giza na tena kuna nuru. Anasema msitanganyike.
17 anasema kila kutoa
Anasema 17, kila kutoa
kuliko kwema
kuliko kwema
na kila kitolewacho
na kila kitolewacho.
kilicho kamili
Hebu sikia, hakina mapungufu, kilicho kamili
kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga,
kinatoka juu, ushuka kwa Baba wa mianga.
kwake hakuna kubadilika.
Anaposema mianga, my friend, mianga ni sisi. Sisi ndio mianga, nuru yenyewe ya dunia.
Anasema kwake hakuna kubadilika,
Anasema kila kitolewacho kilicho chema, kilicho kizuri, kikamilifu, kinashuka kutoka kwa Baba wa mianga. Na anasema kwake hakuna, si kama iko wazi.
kubadilika,
Inasema kwake hakuna.
kubadilika.
Anamaanisha Mungu habadiliki. Kweli si kweli? Kama unasema Mungu aliua watu katika Agano la Kale, alafu unakuja kwa Agano Jipya unasema raundi aliokoka huwa huyu watu. So unamaanisha alibatilika. Yeah. Unasema huko aliua akafika huko akabatilika. Anasema yeye hajawahi batilika.
Aha. Anasema kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Ana kikeukeu. Ati leo kuna kisa, ukimkuta kesho ni nuru. Unamwona leo ni nuru, ukitembea tembea unamkuta tena amefanyika kisa. Anasema yeye hana kivuli cha kukeuka keuka. Imeisha. So anawasairisha kwamba wasione mtazamo kwamba Mungu huleta kitu kibaya na kesho pia anaweza leta kitu kizuri. Anasema kila kishukacho, kila kitolewacho kilicho chema, kilicho kamili hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Manake chochote kinachotoka kwa Baba ni kiko kamilifu, kiko sawa. So ni kama onyo juu ya hawa jamaa walikuwa na mtazamo mbaya. So Yakobo anasahihisha mtizamo ya watu juu ya Baba baada ya Kristo kuja. Yakobo anapata ufunuo baada ya Kristo kuja. Yakobo akapata ufunuo, akaanza kusahihisha huo mtazamo. So Mungu hampatii mtu, atafuti mtu makosa. Yaani Mungu atafuti makosa katika maisha ya watu. Mungu hatafuti watu makosa. Ama Mungu hampati mtu na makosa. Nasema hivi, Mungu hampati mtu na makosa wala hamtafuti mtu makosa. Hana vyekezo vya kumfikia. Yeye ni wasi, ako wasiwasi, anapatikana. Wacha tuseme hivi. Kwa hiyo statement, najua huenda imeinua maswali.
Wacha tuseme mimi hapa tu ama wewe ambaye unanisikia, ukitaka kumtafuta mwenzako makosa, inaweza pita hata wanao, na ujue hata hujui kusoma moyo wake, si ni kweli? Lakini ukitaka kumtafuta na makosa, hata mume wako ama mke wako ama rafiki yako ama mtu yeyote, hata awe jirani, ukitaka kumtafuta na makosa utakosa. Kidogo tu umepata makosa ndani mwako. Na nikuulize, na Mungu ambaye yeye husoma mioyo ya watu, kama angelikuwa anatafuta makosa, hata kuna mmoja anastahili baraka zake? Hana. Maana tayari kila unachowaza moyoni ni tofauti. Hakuna mtu anaweza kufikia standard ya wazo la Mungu, hakuna. Mpaka ukae ndani ya Kristo ndio ufike. Nje ya Kristo hakuna mtu yeyote anaweza kufika. Yaani Mungu akasema nataka kukuwekea viekezo ya kumfikia yeye, hata mmoja hawezi fikia. Maana ni vigumu vya ajabu. Vya ajabu. Yakobo 1:5-8. Nataka usikie Yakobo anasiti kusahihisha mtizamo ndani ya watu. So Mungu, uelewe, Mungu hatafuti watu makosa vile wewe unafikiria. Kama Mungu anaweza kutafuta makosa na kwambia uongee ukose kuongea, anasoma mawazo yako. Na akisoma tu mawazo yako tayari amekuwekea X. Maana yake hautastahili kupata kitu kwake. Nasema hivi, wacha nilete mfano wa kuja toto. Huyu mtoto kama anapendwa na wasasi wake, nataka unielewe vizuri. Kama kweli tu wasasi, tuseme tu msasi ambaye anapenda mtoto kweli. Na kuna wasasi wa aina hiyo. Yaani akikosea ukaja kumuelezea mtoto wako amekosea, anakuambia umemchanganyia mtoto wangu, mtoto wangu hawezi fanya hivi. Na ikisiti hata mtapikana. Maana yeye hatafuti makosa katika mtoto wake. Yeye anamjua mtoto wake vile alivyo. Akose, akose, yani akose, asikose, haipatilishi kwamba hao wasasi si wake. Hata watoto tulio nao, acha tu tuseme watoto wetu tulio, hata wewe umekuja. Good. Hao watoto hawa hivi, kusema tu kweli, ukisema hata huyu unataka kumtafuta na makosa ni mengi. Ni mengi. Lakini kanakosea una assume maana ni mtoto wako. Na wa mwingine akikosea umeshaanza, lakini wako. Nisikizeni vizuri. Kuja, kuja, kuja. Huyu mtoto huyu mtoto. Mama, huyu mtoto hata akakosea vipi? Yaani wacha niseme amekosea mpaka akakufikisha mwisho. Unaweza sasa nataka nilete moto wa jehanamu ule unasemwa moto wa jehanamu wa milele. Yaani amekukosea. Na maanisha kama ni mkubwa, amekosea kabisa mpaka amekufikisha mwisho. Unaweza ukamtupa jehanamu ya moto apotelee ndani? Huwezi. Huwezi. Unajua nashangaa vile tunasema ati Mungu ukikosea tu kidogo, Bwana amekutupa jehanamu ya moto. Are you sure? Kama wewe mama, wewe mzazi, mtoto wako akikosea, huwezi ukamwachilia katika hukumu ya milele. Hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyo. Hatafuti makosa katika watoto wake. Wamekamilishwa ndani ya Kristo. Ndio sababu mtu anaweza kuja akasema huyu mtoto wako amekosea hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Wewe unaangalia, baada ya yeye kumaliza kuongea unamwambia umemaliza kuongea, enda zako. Yaani hata kama utamwambia live kwa sauti ndani ya moyo unasema si umemaliza wewe. Mwenyewe nitajua vile nitashughulikia mtoto wako. Na hata kama utamchapa mbele yao, baada ya kumaliza kumchapa unakaa chini, unaanza kusikia kahuruma kanakuja. Bwana, wewe hujawahi chapa huyu mtoto? Wakati unamchapa alafu unaishanga tuko na raha. Unaenda tena unakapepa tena. Unakalambalamba, yaani unakaonyesha upendo mpaka ajisikie kwamba hako sawa kabisa. Nataka umuone Mungu katika Kristo. Hawezi Mungu Katika Kristo hafanyi watu wajisikie kwamba wamekosea. Mungu hafanyi watu waone vitu ni vigumu. Wewe unaposema hiki kitu ni kigumu, Mungu anataka uone uweza wake, uone nguvu zake katika maisha yako. Usione kuwa vitu ni vigumu katika maisha yako. Yaani ati Mungu anakuja tu anakufanya unajisikia tu vibaya. Nakwambia huyu Mungu ana upendo ambao haupimiki. Siku zote ana, yani hebu sikia vile ambavyo mama unataka yani aka sijui nitumie jina gani. Yaani vile unataka tu uonanga huyu mtoto akiwa tu anafurahi wakati wote. Hata wakati analia sidhani kama huwa unafurahi. Yaani tu akichiririsha lirisha unafurahianga. Wale mko na watoto hapa, mtoto wako akipenda kuchiririsha lirisha huwa una furaha. Unataka siku zote awe akicheka, awe ana smile, awe anacheza. Hivyo ndivyo baba yetu alivyo. Hataki kutuona tuko kwenye huzuni, ndio sababu akaleta amani, akaleta furaha, akaweka ndani mwetu ili siku zote tufurahie katika Bwana, siku zote tuwe na amani itokayo kwake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Baba anafunuliwa katika Kristo Yesu. Soma Yakobo anasemaje?
Yakobo 1:5 anasema
Utasoma mpaka 8.
anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
na aombe dua kwa Mungu
aombe dua kwa Mungu
awapae wote kwa ukarimu,
awapaye wote Hebu sikia, Mungu awapaye, hebu umesikiaje? Awapaye wote kwa ukarimu,
wala hakemei.
Wala hakemei.
Hakemei.
Maanake yani hatafuti makosa kwa watu. Yani hebu sikia, kwa Mungu uwe mwenye dhambi, uwe wewe si mwenye dhambi, Mungu anafanya mambo yake sawa. Mtu ambaye hajamwamini Yesu atakosa vitu vya rohoni. Kuna vitu vingi hatapata katika Kristo, maana yuko nje. Kuna vitu vinapatikana ndani ya Kristo na vipatikani nje yake. Lakini ikija kwa vitu vya kawaida, nasema hivi, yakija tu kwa mambo ya kawaida, anasema ananyeshea mvua wenye dhambi na wenye haki. Yaani mambo ya kawaida tu hayo, ni kila mtu anapata tu, hiyo tu unaweza pata. Nasema hivi, mambo ya kawaida utapata, siwe ni mapromotion, iwe ni miongezo ya mishahara, iwe ni kazi nzuri, hizo utapata. Uwe umeomba ama hujaomba, utapata kazi nzuri. Hata mke, uwe umeomba uwe hujaomba, unaweza ukapata mke mzuri sana. Mimi najua umeshaanza. Kivipi sasa pastor ukisema hivyo? Kuna watu hawamjui Yesu, lakini wanawake wazuri wachawi. Yaani akimhudumia mume wake, yaani anatondoshwa tu na kachasho mpaka anasema kweli nilifika mwisho wake, yani nilipata kila ambacho nilikuwa natafuta. Na kuna mwingine, kuna mali hata ako mali ameokoka ako ndani ya Yesu, lakini mambo anayofanya mume wake, my friend, acha hapo. Ndio si Paulo aliwa correct. Alisema wake watiini waume zenu. Kuna mali akasema kwamba kuna mali Paulo anasema tungesomewa TKU First Peter usikie. Yaani mtu ambaye ameokoka anahitaji kumpendeza mume wake, mambo ya ndani, si urembo. Urembo huwezi fanya mume wako akupende zaidi ama akapatilika. Ni mambo yatokao ndani. Hebu tutafutie TKU First Peter, si ni First Peter ama Second Peter 3 kuanzia 1. Usikie. Ndio usikie nasema nje. Nataka uwe nasema tu kwa maandiko maana kiko. Sikia. Sikia tu vizuri. Nini soma kitabu chenyewe ni
First Peter chapter 3 Tanzia verse 1.
from verse 1. Nataka usikie.
Yeye ameweka title wake na waume.
Sema kwa sauti bana.
Wake na waume.
Wake na waume. Nataka number 1 usikie. Hayo maandiko yalikuwa yanazungumzia wake
na waume.
Maana hapo ndio maandiko yalitolewa ya kuambia wanawake wasishuke nywele. Maandiko haya yalitolewa hapo ndani. Penye atasoma. Maandiko ya kusema usiweke pete, yani si vitu unavijua tu wewe. Unavijua kuna lipstick na ingine inaitwa wanja. Kuna wanja pia. Wanja ni ya macho, ya mdomo. Ya macho. Lipstick ni ya vilitolewa tu huko hivi vitu, wakasema msifanye hivi, mkifanya mnaenda jehanamu. Sasa nataka usikie tu kwa makini. Kama kuna mahali atatacha makosa mbele ya Mungu kama umevifanya, tutaelezana leo. So
anasema vivyo hivyo.
Vivyo hivyo. Na uelewe title amewekaje?
Bibi na
wanawake na
wake na waume.
Mtu amesema mabibi. Mabibi na mabwana. Yaani hii story haikuwa nje ya pale. Story ilikuwa kati ya mabibi na mabwana. Na mabwana. Soma.
Vivyo hivyo.
Hivyo hivyo Enyi, sasa hebu sikia.
enyi wake.
Maana umeenda mpaka ukakataza mwanarika asishuke nywele. Na kabisa statement inasema wake na wau. So anaanza na kusemaje? Hebu sikia.
Vivyo hivyo enyi wake.
Sasa mwanarika kama amekaa hapo utamuita wewe mke? Si ni makosa, utakuwa unamkosea heshima, si ni kweli? So anaposema ako specific, enyi wake, kama mko hapa sikia.
Kuwa radhi kuwahudumia waume zenu. Ili hata wale waliokataa kuyapokea mafundisho ya Mungu washawishike na kuamini kutokana na jinsi mnavyoishi.
Unaona?
Hivyo hamtahitaji kusema chochote. Waume zenu watayaona maisha safi mnayoishi yanayomheshimu Mungu. Si nywele za gharama.
Umesikia? Anaposema si nywele za gharama, nataka nyinyi nataka nimuwe mashahidi na mnisaidie. Alafu nyinyi ndio mtanihukumu hapa. Kama amesema amepika marufuku
marembo,
basi kama unayo unakosa. Sasa wewe nataka tu hebu rudi kabasi mwisho, alafu uende habari amesema na si.
Anasema waume zenu watayaona maisha safi mnayoishi yanayomheshimu Mungu. Si nywele za gharama.
Maanake si nywele za gharama zinazofanya muonekane mna mpendeza mbele ya waume zenu.
Anasema si nywele za gharama, vito vya dhahabu.
Vito vya dhahabu, maanake si vito vya dhahabu vitafanya mpendeze mbele ya waume zenu.
Au nguo nzuri.
Sio nguo nzuri itafanya upendeze mbele ya mume wako.
Zitakazowafanya mpendeze.
Ama rudia, ni kama mimi sijasikia.
Anasema si nywele za gharama, vito vya dhahabu au nguo nzuri zitakazowafanya mpendeze.
So amewaambia msifanye hivyo. Lakini kila anasema hivyo vitu vyenye ametaja sio hivyo vitakavyofanya mpende.
Mpendeze.
Rudia vizuri. Kushuka nywele haitaji mali.
Anasema anasema si nywele za gharama.
Oh, si nywele za gharama. Anaposema nywele za gharama, si mnawekanga zingine. Kuna za kuweka, kuna za kushuka, kwa gharama nyingi mno. Anasema si nywele za gharama.
Vito vya dhahabu.
Vito vya dhahabu inasimamia hizo pete, hizi mapangili na kadhalika.
Au nguo nzuri.
Au nguo nzuri. So anaposema au nguo nzuri, sasa kama utasema amekataza hizo vitu watu wasifanye, wewe ufaange tu matambara. Maana amesema na si kwa nguo nzuri, si ni kweli?
Anasema zitakazowafanya mpendeze.
Nafikiri hii tafsiri iko wazi. Anasema hivyo vitu sio hivyo vitakavyofanya mpendeze.